Watanzania wakiadhimisha siku ya uhuru wa Tanganyika hii leo, zimefanyika shughuli mbalimbali za kijamii, wakati Rais Samia Suluhu Hassan akitoa msamaha kwa wafungwa 1548 kama tunavyoelezwa kwenye taarifa hii.
Jijini Dar es Salaam, askari wa Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ na Jeshi la Magereza wameshiriki katika shughuli za kufanya usafi kwenye maeneo mbalimbali ikiwa ni sehemu ya kuadhimisha sherehe za uhuru wa Tanzania Bara.
Hii ni sehemu mojawapo ya ulinzi kwa sababu tunalinda afya za wananchi kama ambavyo tunailinda nchi mipakani, na hapa pia tunalinda afya za wananchi kwa kuweka mazingira safi.
Usafi wa mazingira ni muhimu sana kwa afya zetu. Maana wanasema mazingira ukiyatunza basi na yenyewe atakutunza wewe. Kwa hiyo tumeona umuhimu wa kushiriki zoezi hili la kufanya usafi ili mazingira yetu yawe safi.
Nako mkoani Kilimanjaro, maadhimisho ya miaka 63 ya uhuru wa Tanzania Bara yakafanyika kwa kundi la watu takriban 300 wakiongozwa na kikosi cha Jeshi la Wananchi JWTZ kuifikisha bendera ya taifa kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro umbali wa kilomita 5895 kutoka usawa wa bahari. Wakati huo huo, maelfu ya wakazi wa mkoa wa Arusha wakiwemo viongozi wa serikali na dini mbalimbali wameshiriki katika matembezi ya kuliombea taifa ikiwa ni sehemu ya maadhimisho hayo.
Na katika mahali hapa, hapa tulipo hapa, hapa katikati hapa, hapa kwenye mnara wa katikati ya Afrika, mahala hapa anasema Bwana atapafanya kuwa mahala pa amani.
Tunaamini kwamba kipindi cha uhuru kuna vitu vingi vilifanyika na wakati huo sisi hatukuwepo. Kwa hiyo kwa miaka hii ya sasa, kwa kuwa elimu ya dini au dini tumepata mafunuo mengi, kwa hiyo naamini ya kwamba kiongozi yuko rohoni.
Mkoani Songwe, mkuu wa wilaya ya Ileje Farida Mgomi akimwakilisha mkuu wa mkoa huo Daniel Chongolo akatumia maadhimisho ya uhuru kumtaka msimamizi wa mradi wa ujenzi wa shule mpya ya sekondari Sakamwela Pius Simtara kuhakikisha ya kuwa ujenzi wa shule hiyo unakamilika ifikapo Disemba 20 mwaka huu.
Maelekezo ni kuendelea kupambana kutafuta namna yoyote bora. Mfumo kama mfumo hauna shida, labda sisi ndo tuna shida, lakini hili jengo lisimame kwa tarehe zile zile ambazo zimetolewa kwa maelekezo ya serikali.
Huko Shinyanga, suala la wakala wa huduma za misitu nchini TFS wilayani Kahama mkoani humo kutumia majukwaa ya wasanii wa filamu ikiwemo kuandaa filamu za uhamasishaji wa utunzaji wa mazingira ikiwemo upandaji wa miti nalo likabainishwa kama sehemu ya maadhimisho.
TFS tumejipanga kutumia wasanii kwa sababu wasanii ni kioo cha jamii kwanza, alafu wanafika mbali zaidi. Hivyo basi kwa kutambua kwamba kuna mabadiliko ya tabia ya nchi, tunaona yanajitokeza mara kwa mara, ndio maana tumeamua kwa mwaka huu tuanze na wasanii.
Cha uigizaji tumeona tushiriki zoezi hili ikiwa leo ni tarehe 9 ya mwezi wa 12 ndani ya wilaya Kahama. Kwanza ikiwa ni sehemu ya kuendelea kuhifadhi mazingira, lakini pia kama mnavyofahamu kwamba sasa hivi kumekuwa na changamoto kubwa sana ya watu kukata miti ovyo ovyo.
Kundi la vijana wa New Generation Samia wao wakatumia siku hii kufanya usafi katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, ambapo kiongozi mwandamizi wa hospitali hiyo Paulo Mageni amewashukuru kwa kujitoa kwao na kuwataka watu wengine kujitokeza kusaidia shughuli hizo za kijamii. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akatumia maadhimisho hayo kutangaza msamaha kwa wafungwa 1548 ambapo wafungwa 22 wameachiwa leo na wengine wataendelea kusalia gerezani kumalizia sehemu ya kifungo kilichobaki baada ya kupewa msamaha huo. Maadhimisho ya sherehe za uhuru wa Tanzania Bara kitaifa hayakufanyika rasmi mwaka huu na fedha za maadhimisho hayo kupelekwa kwenye shughuli nyingine za kijamii. Neema Kindole, Azam News.